Mtu anaweza akafikisha ujumbe kwa njia nyingi, na sanaa ni moja ya njia ambayo kwa tamaduni zetu za Waafrika tumekuwa tukitumia sanaa kufikisha ujumbe toka nyakati za ukombozi wa bara la Afrika, nyakati za ukombozi wa nchi yetu wakati tunakwenda kupata uhuru, sanaa ilitumika kufikisha ujumbe.
Kweli. Ndio. Mm. Mm.
Kwa hiyo unaweza ukatumia njia yoyote ya sanaa kufikisha ujumbe kwa watu wako, na hasa sisi ambao ni wabunge katika maeneo yetu, mara nyingi wananchi kwenye maeneo yetu wanatamani kuona kama mbunge wetu amelizungumzia jambo ambalo pengine limekuwa ni kero kwetu kwa muda mrefu.
Mm.
Kwa hiyo unaweza ukatumia njia yoyote wananchi wakapata ujumbe kwa namna ambavyo wanaamini kabisa kwamba mbunge wetu amefikisha ujumbe kwa namna ambavyo tulivyomtuma sisi.
Sasa.
Kwa hiyo hiyo njia uliotumia ni njia ya kufikisha ujumbe, isipokuwa inawezekana kikanuni ikawa ina tatizo kidogo, lakini ujumbe umefika. Kwa hiyo
Kwanza sikuvunja kanuni yote. Kwa sababu gani? Niko kwenye kiti changu. Kanuni haitaki mimi ni move kutoka kwenye kiti cha kwangu mpaka kwenye kiti cha mtu mwingine. Nimeweka mikono kwenye meza yangu, nikapanda juu kuonyesha ujumbe huu kwamba jamani, hiki kitu ni muhimu kule kwangu. Na mimi nishukuru sana Mheshimiwa Waziri, unakubali kwamba wewe ni waziri wa sanaa, michezo na utamaduni. Na mimi nimetumia sanaa. Sanaa hii nimeanza utoto ati. Na wananchi walijua wanachagua mtu wa namna gani, walijua wanachagua msanii wa sarakasi. Nimefika mle, nimeeleza, nilipoona kwamba nahitaji kuongeza, basi niongeza, ujumbe umefika. Na mimi naamini barabara itajengwa mwakani.
Sisi tunasema kwa sisi ambao wawakilishi wa Mheshimiwa Rais katika eneo hili la utamaduni, sanaa na michezo, tunaamini kwamba kipaji chako ndio mtaji wako. Sasa hiki kipaji chako cha sarakasi ndicho kilichokuwezesha wewe kuingia bungeni.
Ukweli huo.
Kwa hiyo huu ndio mtaji wako.
Ukweli.
Kwa hiyo tunawatangazia Watanzania wengine wote watambue kwamba kipaji chao ndio mtaji wao.
Sawa.
Kwa hiyo tusijifungie ndani. Wakati mwingine tusiwe na manunguniko, tusiwe na masikitiko, tusiwe na masimango. Tutambue kwamba unaweza ukawa na kipaji. Hicho kipaji ndio kikawa mtaji wako. Kwa hiyo tuonyeshe talent, tuonyeshe uwezo wetu wa kipaji. Kwa namna ambavyo kila mmoja kwenye eneo lake ajipambanue kwa kuonyesha uwezo wake, aonyeshe kipaji chake. Na kitu kikubwa ambacho nimekiona na kigundua kwa taifa letu, watu wengi kidogo wana ile hali ya kuwa na pengine tuite labda kutopenda kuonekana au kutokuwa na kujiamini, kutokuwa na confidence. Lakini watu wa Tanzania wengi wana kipaji na wakitumia vipaji vyao walivyonavyo, basi huo ndio utakuwa mtaji wao. Kwa sisi tunaamini kabisa kwenye wizara yetu kwamba kipaji chako ndio mtaji wako. Kwa hiyo Mheshimiwa mbunge ameonyesha kipaji chake kwamba yeye alichaguliwa bungeni kwa mara ya kwanza mwaka 2015 na wananchi wake wanajua kwamba walimchagua mtu ambaye anapenda sarakasi, sanaa ya sarakasi.
Asante sana.
Amepata ubunge kupitia sanaa ya sarakasi ambayo ndiyo iliyompa umaarufu kwenye eneo lake, na anawapigania wananchi wake kupitia sanaa ya sarakasi, na leo ameonyesha hali hiyo. Kwa hiyo haya sio maajabu. Watu wengine wanaweza kaongea ongea, lakini hayo sio maajabu. Wenzetu wanatumia sanaa na ujuzi wao walionao katika mataifa yaliyoendelea kuwapa mitaji na vipaji. Vipaji vyao ndio vinawanyanyua katika nyanja mbalimbali. Tumejionea hiyo zile fursa za kutafuta watu wenye uwezo wa kipaji katika mataifa yaliyoendelea. Kwa hiyo haya ambayo ameyafanya Mheshimiwa mbunge na umaarufu wake ni sarakasi huko jimboni kwake, kwenye kampeni anafanya sarakasi. Kwa hiyo Watanzania pia wajue, watambue kwamba sisi hasa serikali hii ya awamu ya sita inayoongozwa na Rais Samia, tunatafuta watu wa namna hii ambao wana vipaji lakini hawaonekani, wamejificha. Kwa hiyo tunataka tuwaibue popote walipo, kama wako kwenye vijijini, wako kwenye mitaa, wako kwenye kata, wako kwenye wilaya, tunatafuta watu wenye vipaji ili tuweze kuwasaidia. Na serikali fedha inayo. Tunazo fedha takriban bilioni 1.5 kwa ajili ya kuwasaidia tu watu wa namna hii ambao wana vipaji lakini havionekani. Wapo vijijini kule hawana watu wa kuwanyanyua. Kwa hiyo mimi nipongeze tu kwamba kwa wale wote ambao wanatumia vipaji vyao kuwa mtaji wao, sisi tunawapongeza kama wizara, na hatuna jambo dogo. Mtu yeyote awe ni mtu wa sarakasi, awe ni mtu wa kukimbia marathon, au ni kukimbia mbio ndogo ndogo, kwa namna yoyote ile, kikubwa awe na kipaji. Ukiwa na kipaji sisi tunakuthamini, na sisi mimi kama waziri wa eneo hili tunawathamini wale wote wenye vipaji bila kujali kipaji hicho kama ni cha uimbaji, kama ni kipaji cha sanaa, kama ni kipaji cha uigizaji, kama ni kukimbia, kama ni kuruka, kama ni sarakasi, so long as ni kipaji, basi serikali ya awamu ya sita itakunyanyua. Tuko tayari kuwanyanyua na tutapita kila mtaa, kila kijiji, kila kata, kila wilaya, kila mkoa kuwatafuta wale wenye vipaji ambao tunatamani kuona kwamba vipaji vyao ndio mtaji wao.